Shughuli za usafiri zilitatizika kwa muda katika soko la Kapsokwony baada ya waandamanaji kuchoma matairi na kufunga barabara kuu wakilalamikia hali mbovu ya miundombinu eneo hilo. Waandamanaji hao waliikumbusha serikali kuwa ni miaka 3 sasa tangu Rais William Ruto ahidi kujenga barabara muhimu inayounganisha eneo la Mlima Elgon na maeneo jirani, ahadi ambayo hadi sasa haijatekelezwa.
Rais wakati alikuja hapa akatu address hapa Kapsokwony na akatuambia in the next 2 months hii barabara itakuwa imeundwa. Hadi saa hizi barabara haijaundwa na saa hizi miaka 3.5 imeisha. So mimi nataka kuomba rais wetu, juzi kuna watu wamechomeka hapa Kibuk, familia moja watoto wanne wakachomeka hadi wakakuwa ashes, na wakati wazima moto walikuja walichukua almost 2 hours ndo wakafika huko.
Hii barabara yetu kutoka hapa Kapsokwony kwenda mpaka hapa Kimilili ni mbaya sana.
Wakazi walieleza kuwa hali duni ya barabara hiyo imeathiri kwa kiasi kikubwa uchumi wa eneo hilo ambao unategemea pakubwa kilimo. Aidha, walieleza masikitiko yao kuhusu kusimama kwa miradi mingine ya maendeleo, wakilaumu uongozi wa eneo la Mlima Elgon kwa kushindwa kuwawakilisha ipasavyo katika ngazi ya kitaifa.
Uchumi umeathirika kwa sababu ukiangalia leo ni market day, leo ni siku ya market na hakuna kitu ambayo imefanyika. Unaona? So investors wakuji kwa hii. You can imagine Kapsokwony is the headquarters of Mount Elgon, lakini hakuna lami hapa.
Mr. President bwana, tutengeneze barabara bwana. Hii barabara ilokosea nini? Mtengeneze barabara, barabara ni baya. Mama kitamwenda afike hospitali atajifunga kwa njia.
Katika eneo bunge la Mlima Elgon, baadhi ya barabara muhimu zinazohudumiwa na serikali ya kitaifa na ambazo zimeripotiwa kuwa katika hali mbaya ni barabara ya Kopsiro Chebiuk, barabara ya Brigedia Ndalu Kiminini na barabara ya Kimilili Kapsokwony.
Nataka niulize hivi viongozi, kwani hii barabara iliokosea nini? Hii barabara ilikosea nini viongozi? Hawataki kutengeneza hii barabara. Tunaongea na machungu sana kwa sababu tunataka hii barabara itengenezwe. Tunaumia sana.
Rais wetu sisi tunajua hakuna mtu anatuwakilisha sisi, ndio hii maneno yetu iweze kukufikia. Lakini kupitia mimi bwana rais na kuomba tafadhali tutimizie tu haki yetu ya kutundia barabara.
Kwa upande wa serikali ya kaunti, barabara zinazolalamikiwa na wananchi kwa kuwa katika hali duni ni pamoja na barabara ya Kapkoto na Sala katika wadi ya Chesikaki ambayo inaelezwa kuwa haijawahi kukarabatiwa tangu ugatuzi uanze. Wakazi wanasema barabara hiyo hukumbwa na mmomonyoko mkubwa wa udongo, hali inayosababisha mafuriko na kukatika kwa usafiri. Barabara nyingine zenye changamoto za miundombinu ni Kamgul, Kashok, Sacho, Kapkirongo, Chebiuk na Sambocho. Barabara hizi aidha hazijawahi kuwekewa daraja au hazihudumiwi mara kwa mara.
Kaunti ndogo ya Mlima Elgon ilipokea takriban shilingi milioni 80 kutoka kwa hazina ya usawa katikati ya mwaka wa 2025, ila wakazi kutoka eneo hilo bado wanalalamikia ukosefu wa barabara bora ambazo zinaweza kusafirisha mazao ya kilimo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kutoka kwenye kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.